Naye story akaniambia yeye ni Simba, japo anaipenda Mamelodi kwa undani zaidi. Bwana, mambo vipi kwanza?
Shwari shwari.
Kwa majina?
Alex Kamwange.
Vipi mzee, Mamelodi kweli ama kwa kuwa watani wako wanaenda kukutana na Mamelodi?
Hapana, mpira hauna hayo. Hii jezi ninayo hata kabla ya mechi hizo zinazotarajiwa kuchezwa. Nadhani umenielewa.
Sawa, kuelekea mchezo wa klabu bingwa robo finali, Simba anakutana na National Al, Yanga anakutana na Mamelodi. Kwa upande wako nani unampa nafasi?
Ni mechi zote mbili ngumu. Kimpira ukiangalia, tuache ushabiki wa maneno kwa nje, lakini mechi zile zote ni ngumu, lakini ule ni mpira. Tunategemea dakika 90 au dakika 180 za mechi zote mbili au mechi zote nne ndo zitatoa maamuzi. Tunaweza tukashinda na tukawaondosha, pia na wao wanaweza wakashinda wakatuondosha, lakini ishara tunaamini kwamba wao sio kwamba wanaweza sana, kwamba sisi tusiweze. Tunaweza kubadilisha matokeo na tukatengeneza historia kwenye nchi yetu, timu mbili zote kuvuka kwenda nusu fainali.
Ajenda ya Simba ni kwenda nusu fainali. Miaka yote anakuwa anaishia robo fainali kuanzia shirikisho mpaka klabu bingwa. Unaenda kukutana na National Al ambaye kwenye kundi ulikutana msimu uliopita. Je, kwa upande wako wewe Simba ana nafasi ya kwenda?
Nafasi ipo. Tena nipende kusema kitu kimoja, kwa kikosi tulichonacho sasa hivi kuna watu wengi wanabeza kile kikosi. Na ukumbuke tulikuwa na vikosi vingi na vizuri misimu minne yote iliyopita, lakini hatukuwahi kuvuka robo fainali. Kwa kikosi hiki hiki tutawashangaza wengi kuvuka hapa tukaenda nusu fainali. Wale Waarabu tunawajua vizuri na wao wanatujua vizuri. Tunapata matokeo uwanjani kwao na sisi wanapata matokeo kwenye uwanja wetu. Lakini kwa kipindi hiki hatutakubali. Hatutakubali, yani hii ni kufa na kupona. Chochote unachokijua wewe shabiki wa Simba itabidi ukifanye, lakini ili mradi tuvuke kwenda nusu fainali. Mechi tunatakiwa kuimalizia Dar es Salaam. Hilo ndo tulionalo sasa hivi. Kila shabiki wa Simba popote alipo Tanzania nzima anatakiwa kujua hilo. Mechi inatakiwa kumaliziwa hapa hapa Dar es Salaam. Kule kwao tunaenda kumalizia tu, lakini lazima tushikamane kama taifa au kama timu, tuwe kitu kimoja. Tuache ule usimba na Yanga unaoendelea kwenye mitandao. Tukishikamana wote kuanzia serikali, mechi zenyewe tutakavyocheza, timu zote mbili Simba na Yanga, tukishikamana tunaweza tukafanya jambo mpaka tukashangaza dunia.
Kwa hiyo uhakika wa kwenda Simba ni kushinda tu nyumbani, na sio kushinda tu, kushinda goli nyingi, maana National kimfunga goli moja bila kwake inaweza kawa mengine, lakini kushinda kwa goli nyingi.
Ni sahihi, ni sahihi. Yaani sio goli moja, tunatakiwa kushinda zaidi ya goli tatu. Tukitoka na goli tatu Dar es Salaam tuna uhakika 100% kwenda kumaliza mchezo kwao.
Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africa?
Niseme nimetoka kusema hapa kitu kimoja kwamba Watanzania tunatakiwa tuache ushabiki wa Simba na Yanga. Huo upo ndani ya nchi, lakini tunapotoka nje lazima tuwe kitu kimoja kama wenzetu wanavyofanya. Nadhani Simba na Yanga au mashabiki wa Simba na Yanga kuanzia serikali tukishikamana pamoja kwa kikosi walichonacho Yanga sio kikosi kibaya, na wala wasiogope sana ile timu kwamba timu ni kubwa, sijui timu ina nini. Mwenyezi Mungu ndo anayejua. Tukishikamana tukawa kitu kimoja, mshikamano ukakuwepo, nadhani tunaweza kufanya jambo mpaka watu wakashangaa.
Bwana, shukrani sana.
Nakushukuru hata wewe.